Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislam, leo nitakuja na kitu ambacho kitasababisha riziki zako zifunguke kwa wingi, kitasababisha maisha yako Allah akufungulie riziki na baraka tele kede kede, na hii itasababisha mwenendo wako mzima wa maisha yako uwe ni mwenendo mzuri sana. Katika sura miongoni mwa sura ambazo Mtume Muhammad kazielezea katika hadithi, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Lakini kuna sura nyingine Mtume kasema, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Sura hizi mbili ukiwa unadumu nazo kila siku baada ya salatul fajr, ukimaliza kusali alfajiri tu, kaa kitako dumu na sura hizi kila siku zisome mara 41. Inna anzalnahu mara 41 na idha zulzilatil ardhu zilzalaha mara 41 kila siku baada ya salatul fajr. Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako. Ukimaliza kusoma sura hizi, muombe Allah, mwambie ya Rabbi, kupitia sura hizi na dua zangu nilizoomba na kuomba kama mambo yangu haiendi yafungue, nifungulie milango ya kheri, nifungulie milango ya riziki, nifungulie milango ya baraka katika maisha yangu. Wallahi wabillahi watallahi, naapa. Na sasa hivi niko msikitini hapa na nimefunga. Ukidumu na sura hizi mbili utaona mambo adimu sana, riziki zako zitafunguka kwa wingi na mambo yako yataenda kwa sahal na wepesi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi sura mbili zisome kila siku baada ya alfajiri mara 41. Kwa uwezo wa Allah mambo yako, riziki zako, nuksi, mikosi yote itaondoka na mambo yako yatafunguka, yataenda kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache kufuatilia darasa zangu, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Pia usiache kushare hii link nitakayoituma, na usiache kucomment hapo chini ili tupate kuelewana vizuri kabisa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.